Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Maneno saba msalabani, maneno ambayo Bwana wetu Yesu Kristo aliyasema msalabani. Unaweza ukachukulia kama igizo hivi, lakini yana maana sana katika mzunguko wa maisha ya binadamu. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Yesu Kristo aliwaombea wanafunzi wake pamoja na wale wote waliomtesa, wale waliombamba msalabani. Aliwaombea akisema kwa Mungu Baba yake kwamba uwasamehe kwa kuwa hawajui walitendalo. Kwa maana hiyo sasa, msamaha kwa binadamu upo mpaka dakika ya mwisho. Dakika ya mwisho msamaha upo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Fanya yote unayoyafanya, lakini kumbuke kwamba mwanadamu anapokutana na Mungu, awe na wewe ikiwemo, hakikisha umesamehewa. Kisha ukata roho, hakuna msamaha tena. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amin. Neno la pili, amini amini nakuambia utakuwa pamoja nami peponi. Maneno haya aliambiwa mwizi msalabani. Mwizi alisulubiwa pamoja na Yesu. Mwingine walikuwa wawili, mmoja alikuwa mkono wake wa kushoto, mwingine mkono wake wa kulia. Sasa katika wale wezi wawili, mmoja alikuwa jeuri kweli, akasema kama wewe ni Mwokozi tuokoe na sisi, jiokoe mwenyewe na utuokoe na sisi. Mwingine alikuwa mnyenyekevu, akasema, akamkemea mwenzake, akasema wewe hata humwogopi Mungu? Akafanya ombi akasema, Baba, ewe Yesu, naomba unikumbuke utakapokuwa kwenye ufalme wako. Kwanza alimtambua kwamba huyu kwa vyovyote ni mfalme. Kwa hiyo akasema, naomba unikumbuke kwenye ufalme wako. Yesu akamjibu wakati ule ule akasema, amini amini utakuwa pamoja nami peponi. Kwa hiyo mwizi msalabani, theologically tunasema aliingia ufalme wa bila kufanyia kazi. Mama tazama mwanao na mtoto tazama mama yako. Hilo lilikuwa ni neno la tatu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kawaida ya mwanadamu, hasa sisi wanaume, lazima unapoondoka, unapoagana na familia, uwe na neno la mwisho la kuagana na familia. Amtazame mwana wake ambaye alikuwa ni mwanafunzi wa Yesu. Huyo mwanafunzi aliitwa Yohana. Sasa Yesu Kristo anaenda kufa. Naomba ieleweke kwamba Yesu Kristo anapokufa tayari baba yake Yusufu alikuwa ameshafariki zamani. Kwa hiyo yeye Yesu Kristo alikuwa na wadogo zake wengine waliozaliwa kwa mapenzi ya mwili. Sasa utajiuliza maswali mengi sana. Alikuwa na wadogo zake, alikuwa na wengine na wengine, lakini anaona amkabidhi mama yake kwa huyo ambaye amekuwa mwanafunzi wake. Kwa hiyo tu tuseme hivi, kina baba, Bwana Yesu asifiwe sana.
Kina baba oye! Wengine anapofariki hata hawajui hazina alikoiweka ni wapi. Lazima unapoondoka, aidha unaenda safari ya mbali au unakufa kabisa kifo cha mwili, lazima umwambie, kama ni mke wako yupo au ni nani, uhakikishe umemwambia kwamba bwana, sasa mimi naondoka hivi unavyoniona hivi, kwa hiyo pesa niliweka wapi? Kuna hazina mahali fulani, kuna hiki na hiki na hiki. Usiondoke bila kuaga familia. Na hata wakati mwingine wanauliza hivi, huyu mtu kauli yake ya mwisho alisema nini wanapogawanya mirathi? Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha? Neno la nne. Bwana Yesu asifiwe sana. Haya ni maneno ya Yesu Kristo, anamwambia baba yake Mungu kwamba mbona amemwacha. Unajua, unapokutana na matatizo fulani utafikiri Mungu amekuacha. Haleluya. Yaani kuna jambo linaloweza kukupata ukawaza, ukaomba, haupati jibu kwa Urimu wala kwa Thumimu. Na hapa ndipo Yesu Kristo anapoudhihirisha mwili, anapoudhihirisha kwamba yeye alikuwa mwanadamu kamili. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani niko naumia hivi, wewe unaniangalia tu. Yaani kama vile Mungu amekuacha au amemwacha huyo mtu. Halafu Mungu anakaa kimya. Bwana Yesu asifiwe. Ndiyo maana Yesu Kristo hakufanya miujiza. Hata Simoni Petro alipotaka kupigana, alimwambia rudisha upanga harani mwake. Mpango wa Mungu ni kwamba Yesu afe kwa namna hiyo. Ndiyo maana ya kusema Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha? Hii yaonesha namna ambavyo Yesu Kristo aliushiriki ubinadamu, na ndiyo maana anaitwa mwanadamu kamili na Mungu kamili kwa jinsi alivyoushiriki ubinadamu. Mojawapo ya ushiriki ubinadamu ni pale ambapo aliona njaa akaenda kutafuta matunda kwenye mtini, wakati sio nyakati za tini kuiva. Huo aliushiriki ubinadamu kweli kweli. Na jambo lingine ndiyo hili, anapokufa msalabani anasema Mungu wangu, Mungu wangu. Kikao kimeketi kule mbinguni, yeye amejitoa kaja, na anajua amekuja ili wamfanyie hivyo, alijua. Lakini maumivu yanapompenya, anaposikia maumivu, kifo kimemkabili, anaona kama Mungu amemwacha. Bwana Yesu asifiwe. Naona kiu ni neno la tano. Mwanadamu anapokata roho, kuna namna fulani ambayo atakuwa na uhitaji fulani. Nakumbuka hadithi fulani ya mtu fulani, sio mtu fulani, babu yangu. Babu yangu alikuwa ni mtu wa Muyama, alikuwa na mke wake alikuwa anaitwa Kafisi. Sasa wakati anapokuwa anataka kufariki, alimuita mke wake Gafyisi, anasema ye Gafyisi, nunzanira amazi mutima urimo uraka. Sasa jirani yake tu alikuwa yuko karibu, jirani tu, yeye alikuwa anatamalaki kwamba huyu bwana akifa aende kumuoa huyo mwanamke. Sasa akasemaje? Akasema sasa bwana, wewe kama umeitwa nenda.
Bwana Yesu asifiwe. Yuhamagwa igenda tabyo tuziba matwi. Yaani maana yake yeye anasikia maumivu, lakini huyu anaona yani kama vile vita vya panzi, furaha ya kunguru. Anaushiriki ubinadamu pia kwa kuonesha namna ambavyo mwanadamu anapotaka kukata roho lazima ahitaji maji au chochote ambacho anafikiri kinaweza kikauburudisha moyo wake. Ni pamoja na kutembea kama na wiki mbili tatu au na miezi nyingi hatoki ndani. Ukiona mtu amekaa tu hatoki ndani, halafu akatoka akaanza kuzunguka, kama ni mfugaji akazunguka zizi, kama ni mkulima kaangalia mashamba na nini, wakati alikuwa hana uwezo wa kuamka, ujue huyo mtu yuko anaiaga dunia. Anaona kiu, moyo huku na waka unataka kuachana na mwili, anaona kiu, akasema naona kiu. Neno la sita, imekwisha. Maana yake kila kitu amekimaliza, kila kitu kimekwisha, wokovu umekwisha, umekamilika, jambo lolote limekamilika. Bwana Yesu asifiwe. Kila kitu alichomleta duniani kimekamilika. Kwa hiyo tunaweza tukawaasa wote kwamba kila tatizo limekwisha. Kama mama ulikuwa na tatizo fulani, sasa uhesabu imekwisha. Kama wewe baba ulikuwa unamtesa mke wako, useme sasa leo imekwisha. Yesu Kristo anayamaliza au amekwisha kuyamaliza yote msalabani, imekwisha. Ndipo neno la saba la mwisho, mikononi mwako naiweka roho yangu. Yesu anapomaliza kuhangaika na nini, ametaka maji, wamemletea sifongo, ibintu bikali hankalisha. Sasa anaona muda wake umefika, sasa anaiaga dunia. Na kwa kuwa alimtegemea Mungu tangu anapozaliwa mpaka anapokuwa na kuwa mtu mzima, anasema E Mungu, mikononi mwako naiweka roho yangu. Yaonesha namna Yesu Kristo alivyomtegemea Mungu tangu zamani, tangu anazaliwa mpaka anapoondoka. Anaona hana mwingine wa kuikabidhi hiyo roho mikononi mwake. Fundisho: tumtegemee Mungu mpaka dakika ya mwisho. Hata kama mwanadamu unaweza ukapitia katika mambo magumu, pengine umeumia sana, umeugua sana,